Mtazamaji, tusalie na siasa na wanasiasa. Rais William Ruto amesema alijaribu kupatana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili aweze kuunga mkono mpango mpya wa ustawi wa kitaifa, lakini akakataa. Akiongea kwenye mahojiano hapa jijini Nairobi, Ruto alisema yeye binafsi alitafuta kuungwa mkono na rais huyo mstaafu katika harakati ya kuhakikisha kuwa viongozi wakuu nchini wanashirikiana kwa lengo la kustawisha taifa hili. Rais alisema mtangulizi wake alikuwa na chaguo la kuwa kiongozi wa kitaifa, lakini badala yake akaamua kuwa mpinzani wa utawala wake.
He's the chairperson of Azimio up to now. He's the chairperson of party leader of, and he's busy with this, what you people wrote. He's busy organizing the opposition against me. My predecessor had an option, to become a statesman and rise above politics and become a unifying factor in a country. But he chose to climb down and become an opposition leader, demeaning other Kenyans, divisive, dividing people into cousins, traitors, and enemies, and all that kind of thing. Calling women leaders unprintable names. I am sure Kenyans are asking themselves, no wonder he was impeached.